There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good people. Good people. There is something that is not adding up to. Kuna kitu ambacho hakimake sense hapa ndani ya Senior Dave. Tumekaa tukisema msaliti, msaliti, msaliti. Kwanza nataka nianzie mahali tuliachia. Oti amekuja kwa studio. Oti alipokuja kwa studio amemake phone call akiwa ndani ya studio ya Senior Dave. And the phone call is very clear. Mtu mwenye ameongea ni Bravo. On the other hand, Champee amepotea. Na ukumbuke tuko tunatafuta msaliti. Msaliti bado anatafutwa. Halafu Champee, by the way, mimi jana niliwaambia ni kwa nini hata watu wanaposikia kuna msaliti, kila mtu anamwangalia Champee, wewe ndiye msaliti. Champee, mane midomo ya watu inaweza ikakwambia wewe ni msaliti, wewe ni msaliti, na ukapata kweli Champee ndiye msaliti. Unajua mimi hata nimeanza kurusi. Yaani ile morale nilikuwa nayo tu kwa Champee imeanza kuisha. Kwanza swali ambalo najiuliza kubwa, Oti ametumwa mtu ndani ya studio ya Senior Dave. For sure ametumwa mtu, manake amezungumza kwa simu, amesema huyu mwenye nimepata hapa anakaa ni mtu tofauti, maana nikiangalia kwa hiyo picha ninaona sio mwenye ninatafuta. Halafu ukumbuke vile niliwaambia kutoka hiyo video ya kwanza, kitu kilifanya mpaka Elvis akafungua mlango ni alikuwa anadhani ni Champee, maana walikuwa na Champee wameshinda na yeye hapo, halafu all of a sudden Champee akapotea, halafu kukaingia mtu mwingine. Mtu anaweza akakosea akisema Champee ndiye amepanga haya yote. Mtu anaweza akakosea akisema Champee ndiye amefanya exchange na huyu Oti, ndio Oti aingie ndani, kwa sababu unajua kama kawaida kwa Senior Dave mtu anapokuja lazima waulize wewe ni nani? Wewe ni nani? Sasa Champee alitoka akaenda. Alipofungua akatoka akaenda. Kurudi sasa akurudi. Yeye akawa ameenda. Ndio Oti akakuja. Elvis yeye akimfungulia akidhani ni Champee. That is the simple explanation how Champee ameondoka kwa studio ya Senior Dave. Na ukiangalia Champee venye anakaa hivi hivi na venye anakaa ni kama anatumia dawa za kulevya. Ni kama yule jamaa anatumia dawa za kulevya. You know it will be very easy Champee kuingiliana na Bravo wawe marafiki simply because Bravo will provide kifutwachi. Maana hata Biblia inasema wale marafiki ambao ni wamoja, wale watu ambao wako kimoja huwa wanatembea pamoja. Birds of the same feathers flock together. That is why nakwambia kwa Champee kuingiliana na Bravo waanze kufanya mambo pamoja, it will be not be hard work. Haitakuwa kitu kigumu. It will be easy kwa hawa watu wawili kuingiliana, waelewane na wafanye mambo yao pamoja, because they have one thing in common. They have one thing which they share. Both of them wanatumia dawa za kulevya. Na ndio manake nilikuwa naambia Champee kama anataka awe mtu mwenye ako imara kwa Senior Dave, Hata kakitu kakitokea kadogo, aacha kuwa yeye ndiye mshukiwa each and every time, ni ajiangalie vizuri. Champee anaweza kawa yeye ndiye msaliti. Kama aliweza at first, you know my people, mimi huwa nawaambia tu from facts. Kumbuka wakati Elvis walikuwa wamechukuliwa na Champee, Champee alikuwa ready mpaka akapeana babake Senior Dev. Champee was very ready kusaliti Senior Dev, even if walikuwa under the influence of drugs, hata kama walikuwa under the influence of drugs, lakini Champee was very ready to betray Senior Dev, na alimbetray kisa tu kwa sababu ili aendelee kupata maisha mazuri yenye ameona huko kwa Chorea wakiwa na Bravo. So my people, mtu anaweza akasema kweli Champee ndiye msaliti ndani ya Senior Dev, na iwe ni hivyo, manake atie hata tunamwekelelea, yani ni vile yeye mwenyewe ana behave, vile anakaa, hata vile alikuwa anababaika hiyo siku yenye ameachwa hapo na Elvis akae hapo kwa live. Jamaa alikuwa amebabaika kweli. Jamaa hawezi hata akaangalia kamera hivi akaiface akazungumza, na uwezi ukaniambia kuwa yeye anaogopa kamera for all these years ambazo amefanya kazi kwa Senior Dev. Unajua sometimes, wacha nikwambie my people, unapokuwa kuna jambo fulani ambalo unalifanya na unaona dhamira zako zinakuambia umekosea, hilo jambo huwezi ukafanya ukiwa perfect. Mimi naweza nikaona kuna kitu ambacho Champee amejichanganya nacho. There is something ambacho kinamchanganya Champee ndiye akuje ku behave kama vile ana behave. That is why anakaa hata ile to be, yani hawe stable katika kufanya ile kazi yake, unapata it's very hard. Ni kitu ngumu kwa Champee kwa sababu kuna kitu amekifanya huko nyuma ambacho mtu achui, lakini anapokuja in public anadhani it's as if watu wasachua ile mipango yake. That is why unampata saa zote yeye ako na wasiwasi, yeye ako tu na wasiwasi, yaani ako na wasiwasi saa zote. Hata nashangaa na ninashindwa anafanya nini kwa studio ya Senior Dev. Ni kazi gani ambayo hii anaifanya na ni lazima hawe kwa studio? I wonder. Mimi nashangaa. Haya, ndio huyo sasa hayuko. Navosua Champee yuko mikononi mwa Bravo. Champee yuko mikononi mwa Bravo. Hapo sasa ndio inafika watu mwanza kuulizana alifikaje huko na aliendaje? Champee amejipeleka mwenyewe. Let me tell you the truth. Champee amejipeleka mwenyewe kwa Bravo mwenyewe, na akili zake zikiwa timamu na miguu yake na kila kitu akiwa sawa, ameenda kwa Bravo. My people, hapa ndio kunafika, ndio ninaanza kuona how tough is the situation at Senior Dev, ambayo hatuwezi tukakaa tukakunja mikono sasa tukinyamaza tukiangalia tukiona that everything will be okay. My people, things will not add up to peke yake. Lazima mambo yaangaliliwe vizuri ili ijulikane wazi kama Champee ndiye msaliti, na mimi vile nimeanza kuona Champee ndiye msaliti, asanitiziwe, evidence ipatikane, maana pia hatuwezi tukachachi mtu kabla hatujapata a concrete evidence. Evidence ipatikane, yule jamaa akiondolewa aondoke na aende for good, sio aende again tena aonekane akiwa na shida na shida, Alafu tena afunguliwe ambiwe njoo. Alafu swali lingine ambalo najiuliza, kuna huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Tycoon. Mimi hata kama Senior Dev alimrudisha Tycoon, but I personally don't believe Tycoon. I don't believe Tycoon. Na swali ambalo najiuliza, kwa nini wakati hiyo jana Oti akiingia kwa studio, Elvis alikuwa anajiuliza simu ya Champee iko off, na mbona Tycoon hajakuja? Nilisikia akijiuliza hilo swali. So kuna uwezekano hao watu wawili walishirikiana. I don't also believe Tycoon. Senior Dev. Isije ikawa katika hizi huruma huruma zako ndio unajiletea shida ya kuonea watu kama Champee huruma akuletee shida, uonee mtu kama Tycoon huruma akuletee shida. You need to be more careful. Ni nani unakaa na yeye kwa studio? Anafanya kazi gani? Ana behave vipi? You can tell even from the behaviors of somebody. Hata ndio nafikiria hata Senior Dev anasuku Champee. Ndio ile siku yenye wamemleta Fred, Senior Dev mwenyewe alimwambia hata toka hapa, wewe unakaa wewe ndiye msaliti. My people, my people. We need to pray for Senior Dev. Maana kikulacho kweli kinguoni mwako. Hakiwezi kikatoka mbali kikakuja kukukula. Kiko hapo hapo karibu na wewe. Na mimi ninaona ndicho hiki hiki. That is why the problems ndani ya Senior Dev haziishi. Ni hii ingine. Tukitoka kwa hii ni ingine. Tukitoka kwa hii tunaingia ingine. Oh, till when? Till when? Champee, wacha nikugundue ni wewe. Mimi nipewe Champee. Nitamfundisha adabu. Nitamfundisha adabu.